Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, nilikuwa ninanyamaza kwa sababu nilishauriwa na wazee ninyamaze, nikashauriwa na rafiki zangu na ndugu zangu ninyamaze. Kisha kuna wanasiasa wakubwa wa ngazi za juu wa kutoka Mombasa wakanipigia simu wakaniambia, Muhammad, hapa alipofika jamani, basi nyinyi ni watu wa kutoka mji mmoja na hivi endavyo ya maneno haiendi vizuri. Mimi nikamsikiza. Ikawa apigiwa Aisha simu akielezwa, Muhammad anasema hivi, wasemaje? Napigiwa Aisha anasema hivi, wasemaje? Mpaka ikafikia wakati kuwa tumekubaliana kuwa haya mambo yankwisha. Nikanyamaza, akanyamaza. Mara juzi nimepata barua kutoka kwa wakili wa Aisha, ataka nimwombe msamaha kwa kumchafulia jina, na ananipa siku 7. Nisipomjibu ndani ya siku 7 atakwenda kunishtaki kotini. Pia nikanyamaza. Kisha leo nimeona amekwenda amesambaza habari kwa Bahari FM, ziko Aisha amemshtaki Mohamed Hamis DC na amempatia siku 7 asipojibu. Nakwambia Aisha, siku 7 nyingi, nenda kesho, nenda kesho kotini, kwa sababu mimi sitakujibu barua yako, nataka tupatane kotini. Kitu cha kwanza, kwa sababu your incessant disregard to voices of reason and your high affinity for profanities have triggered your inner self to perpetuate this debate and this exchange. I'm here to pick your gauntlet, Aisha. Farasi hawa na nyangwa hizi. Imam Shafi asema, yukhatibni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman kaudin zadahu liihraqu tiba. Anapozungumza na mimi fidhuli, jitu jeuri, akrahu an akuna lahu mujiba, huwa napata dhiki kumjibu. Yazidu safahatan, kila akizidi usafihi na ujeuri na ufidhuli na ufyozi, azidu hilman, mimi nazidi kuwa mpole. Kaudin, kama udi, incense, yaziduhu lihraqu tiba, kila ukichomeka watoa harufu nzuri. Lakini kwa kuwa umekataa, nakwambia farasi hawa na nyangwa hizi. Pili, usifikiri utanitisha Aisha. Ushanitisha kwenye meseji yako, ulitakalo utalipata, umeniambia hivi. Ikiwa mkubwa ni la kuniua, mimi sichikufa shekh. Sisi Waislamu kufa hatuchi. Tuna imani kubwa ya kuwa anayesababisha kifo cha mtu ni Mungu. Utakuja wewe kama sababu tu, na watu wote wajua kuwa ushanitishia kifo. Hainijalishi mimi. Nakupa mfano, katika vita vya Khandak, Sayyidina Ali bin Abi Talib alishuka kuchallenge na bwana mmoja jabari la Kikureishi anaitwa Amr ibn Abdud. Amr alipomuona aliyekuja kuchallenge naye ni mtoto mdogo, hana experience ya vita, akamuuliza man anta? Akamwambia ana Ali ibn Abi Talib. Qala la, anta walad saghir, ana uridu wahid qadri kay yubarizni. Faradda Ali qala lahu la, arsaluni ana lianni aqalluhum sha'nan wa anta la tastahiqu ahadan minhum. Sayyidina Ali Aliposhuka kuchallenge na Amr ibn Abi Ghudda, Amr alimwambia wewe nani? Akamwambia mimi ni Amr ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib akamwambia wewe ni mtoto sana, huwezi kuchallenge na mimi, nataka mmoja wa rika langu. Akamwambia arsaluni, wamenituma mimi, lianni aqalluhum shana, kwa sababu mimi in the pecking orders I am the least in terms of experience and importance, wala tastahiqu ahadan minhum, na wewe you don't deserve to face off any of them. Kwa hivyo Aisha Jumwa ikiwa wataka mashekhe waliobobea ili wakujibu wewe matusi ulioutusi Uislamu na matusi uliowatusi Waislamu, hutajibiwa na mashekhe waliobobea. Amekujibu Ibn Abi Qatada niyabatan ani shuyukh, kwa niaba ya representing wa mashekh, na pia nao hukusikia, basi utasikia sikio la kutosikia litasikia chunguni, ndivyo Waswahili wasemavyo. Kwa hivyo nachokuahidi kuwa ikiwa wewe wataka mimi ni kuombe msamaha kwa kukuchafulia jina, ikiwa hujui kama jina lako lishachafuka, basi litachafuka kotini. Ikiwa hujijui mpaka sasa kuwa huna adabu, ukosefu wako wa adabu utaujua kotini. Ikiwa wasema mimi nasema kuwa wewe huna heshima, ukosefu wa heshima wako utaujua kotini. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, kwa sababu hili ninalokupa mimi sasa nakupatia kama naona kama ambaye napoteza wakati wangu kujibu, na wakati uko wa kujibizana pale kotini. Lakini tu nakwambia tone la ubinadamu, aliyeuliwa ni ndugu yetu sisi, aliyeuliwa na ndugu yako. Ndugu yako alimuua ndugu yangu, akamkata kata matumbo akayala, akamkata, akamvunja kichwa, ubongo akauramba. Yule alikuwa ni ndugu yangu. Nikamchukua ndugu yangu kama nilivyosema, nikamzika. Nilipotoka kwenye kaburi, nilikwenda nikapigania haki ya ndugu yangu Zakaria. Hakuna binadamu kutoka kwenu hata mmoja ambaye amekuja kuomba msamaha familia yetu kwa kuuliliwa mtu wetu. Yule aliyeuliwa ni mnyama. Wewe Aisha, kubwa unalolijua wewe ni kuwa kila kukifa mtu kwenu wewe usimame na ndaro zako. Hapa aliyeuliwa ni ndugu yangu, umeomba msamaha wewe? Una ubinadamu gani wa kusimama kutaka kuambiwa kwa uombwe msamaha? Ule tukana Uislamu ni wewe, ukatuita mapunda, ukatuita wachawi, ukatuita cult, ukatuita the so called Muslims, eh? Kisha wataka kuomba msamaha. Yale matusi yako ninaweka akiba, nitaka kuyatoa kotini, lakini mumekosa ubinadamu. Sisi tumekuja kumzika ndugu yangu, ameniulilia ndugu yangu, nimekuja nimemzika Zakaria, nimekaa mochari kwa vitisho vyote mpaka tukaweza kumzika, kwa sababu ni ndugu yetu. Tukawashauri watu wenu wakakataa kuja kumzika. Sasa yankuwa haya siyo wasema twakutukana. Babu yangu Maulidi Juma alisema Kombo Chande hutukanwi, wasifiwa kwa kazio. Tukutane kotini Aisha. Maasalam.